Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin wa Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi almayamin, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka ziada na rehma zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika mwendelezo wa masomo yetu inshallah, na leo hii tutalisoma somo la kama mtu nyumbani kwake hakuna amani. Tunafahamu nyumba nyingi zinakumbwa na misukosuko, nyumba nyingi zinakumbwa na kadhia mbalimbali, ndani yake wakiwepo watu ambao wenye ndoa na hata kama si kwenye ndoa, lakini tupo katika swala la watu ambao wapo ndani ya ndoa, alafu ndani ya nyumba kukawa na misukosuko ya maneno, kukinzana katika jambo fulani, au faraka zisizokuwa na msingi, au kutofautiana katika jambo fulani au jambo fulani. Kwa leo tupo katika kufundisha namna ya kuyaondoa matatizo hayo au kadhia hizo ambazo zipo katika majumba yetu inshallah. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nifuatilie ili tuweze kupata ufumbuzi wa majambo hayo kwa kutumia aya ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo ambalo mara nyingi linatukumba katika jamii, aidha sisi ambao tupo katika ndoa, basi mara nyingi sana tunapatwa na kadhia. Unaweza kukuta mmoja katika wanandoa hasemezani na mwenzake, labda kuna kadhia fulani imetokea, au wanapishana katika kauli kwa majambo ambayo hayana msingi, au wakati mwingine yana msingi. Sasa kuliondosha hilo tatizo au kuondosha hiyo hali, tunafundishwa katika Surati Yasin. Surati Yasin katika aya ya 58 ya Surati Yasin ambayo inasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Hii aya utaisoma kila asubuhi na jioni. Maanake utaisoma mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Kwa idadi yake utaisoma mara 1476. Utaisoma mara 1476. Ukiweza kuisoma 1476 katika kila kikao, aidha asubuhi ukasoma mara 1476 na jioni ukasoma mara 1476, inaswihi, ndio bora zaidi. Lakini ukishindwa, isome igawe 1476 asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, huku unatia manuizo yako ya kuondosha mgogoro, kuondosha kadhia, kuondosha fedheha, kuondosha majambo mabaya, kuondosha faraka ambazo zipo kati yako wewe na mtu fulani ambao mnahusiana. Basi ukiisoma mara 1476 aya hiyo ya 58 katika Suratu Yasin, asubuhi ukasoma kwa idadi hiyo, au jioni ukasoma kwa idadi hiyo. Maanake ukisoma asubuhi idadi hiyo na jioni idadi hiyo, lakini vile vile unaweza ukaisoma kwa idadi hiyo asubuhi na jioni, inategemea na wepesi wako wa kusoma. Yaani ukaisoma asubuhi ukaigawa 1476, ukaigawa nusu asubuhi, ukaigawa nusu jioni, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakutatulia hizo shida zako. Kama kuna migogoro basi itaondoka, kama kuna faraka basi zitaondoka, kama kuna kadhia yoyote ambayo ipo ndani ya nyumba yako basi zitaondoka kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.